Seven hard lessons kulearn kutoka mali ya ambaye ameaga dunia, ama kwa jina ingine succession, ama lugha ya ground kushtaki kifo ya aliyeaga dunia. Majina ni Njogu Surveyor, hii ni Land Surveying Civic Education Class. So mjue nyinyi ambao mmeachwa na mali ya deceased, one thing, tusikuwe entitled that hii mali ni yetu. Hakuna right mko nayo ya mtu ambayo mali yake ni deceased, kwa sababu mjue deceased yule mwenye ambaye ameaga dunia angeamua kutowachagua mkuwe beneficiaries. Angeamua nyinyi ni watoto wake, nyinyi ni bibi zake, lakini aamue that mimi nitadonate mali yangu yote kwa School of Medicine. Kuna professor fulani wa John Hopkins in University in US. Yeye wakati aliaga dunia alikuwa na brain trauma. Because alikuwa na brain trauma na alikuwa amepata brain surgery mara mingi sana. Wakati aliaga dunia alidonate body yake, hata mwili yake hawakumzika, alipea School of Medicine in John Hopkins University. Wakati alipeana pia mali yake, alisema mali zake zote zikuwe distributed kwa John Hopkins, kwa John Hopkins Medical Schools. So in the civic education tujuange, kama deceased akiaga dunia, nyinyi ni watoto wake na ni nyinyi bibi zake, aamue that mali yake atapea wengine, hakuna venye ati mtasema mtaenda kuoppose that. So ujue lesson ya leo ni wakati nyinyi ni beneficiaries by either birth, by marriage ama by purchase, especially by beneficiary by birth, tuna appreciate hii si mali yetu, hii ni mali ya mtu mwingine. Tunaelewa it's your dad but ni mtu mwingine. So mali ya mtu mwingine ni kuheshimu, huwa mnaheshimu, na juu nyinyi ni beneficiaries, lesson number 2, mnafaa kubenefit from ile mali. So mambo ya succession ikikuja, ile kugombana sana ama ile ugomvi ama ile entitlement inafaa kutoka kila mtu ajue the first step, the deceased kwenye yako angependa mali yake ikatakatanishwa kati ya nyinyi na muanze kubenefit. Hiyo ni lesson number 2. Lesson number 3, wakati succession inatendeka lazima tujue sheria inasemanga mali inafaa kugawiwa equally to beneficiary, especially by birth. Tumepatana kama hakukuandikwa will. Sasa kama hakukuandikwa will, kwa sababu kuna mwingine ameandika will. So mali ambapo hakuna will, mali ambayo inagawa equally, tujue hiyo ni sheria inasema equally, lakini kwa ground si possible, especially mtu ako na mali mingi kugawa mali yake equally. So lazima tupate amicability. Tumepatana. Unapata kwa the deceased ako na maplot mingi, ako na biashara kama 7, na nyinyi ni beneficiaries 11 of you. So mkiwa 11 na kuna biashara 2, tutagawanisha hizo biashara aje? Tunapatana. So that is why we must strike amicability. Amicability in sharing property. Let's say ni plot alikuwa nazo. Hizo plot unakuta moja iko down home, ingine iko Kileleshwa, ingine iko Githurai. Hizo properties tukiamua that zote tunataka zikatakatwe equally, itakuwa ngumu. So what we normally do ni tuna strike amicability. Tunaamua sister mdogo walikuwa wanalea ng'ombe pamoja na wadada. Si basi sister mdogo achukue hiyo biashara ya wadada. Then mnaamua huyu mzee alikuanga a lawyer, an advocate to the high court. Juu alikuwa advocate to the high court na alikuwa anashinda na last born yetu mwenye alikuwa advocate pia, si huyu advocate achukue hiyo farm ili iendelee. So that we strike amicability. Tumepatana. Unapata brother yenyu mzee, yeye ni mkulima. Na juu ni mkulima, yeye wanga ako huko Nyandarua, anashinanga akilima huko. So msiende kuchukua ile shamba ambayo ako nayo ya kulima, that hiyo ndio mnataka kugawana. Ndio sasa you strike amicability, mnaamua si wewe basi uchukue hii na mimi tuchukue hii. So in the sharing of properties utakuta mmoja ameshare 3 point, maybe mali ikigawa tuki evaluate, wewe umepata 3.2, mimi nimepata 2.8. Hapo ndipo amicability inakuja. Sheria ndio inasema equal portions, lakini kuna mtu kwa ground ako na mali ambayo haiwezi gawa into equal portions. Tumepatana. Na wewe ukipata, usiende kuwa mkorofi tunataka kuchukua mali mingi kushinda your siblings. Lazima mketi chini mjadiliane na mjadiliane. That is lesson number 3. Lesson number 4, mtu akiaga dunia after mmeheal, fanyeni succession as soon as possible.
Ili mali yake isianze kudidimia ama isianze, unajua sasa kama alikuwa na mabiashara zilikuwa zina run, bank accounts zinahitaji employees walipwe. So mkishinda mmeslack ati 2 3 years, 2 3 years, 5 years, inamaanisha management ya property yake haitakuwa inaendelea ifaavyo. So in the civic education, wakati deceased anaaga dunia, as soon as mmeheal, initiate succession. Tumepatana? Na the first, sasa hiyo ni lesson number 4. Lesson number 5, wakati DC mtu anaaga dunia, normalize hiring a mediator. Tumepatana? Kuna in the Institute Survey of Kenya, kwa masurveyors, kuna survey ambao wametrain kitu inaitwa land mediation. Wao wanaweza tu mediation ya property tu peke yake, land property peke yake. So si mediation ya kila kitu. Wao wamespecialize peke yake na wamekuwa certified na Kenya Mediation School of Association. I don't I about that. So ukipata wale surveyor, ujue huo ni expertise ya surveyor and na land mediator. Sijasema mediation yote. Sasa ukipata jamaa kama huyo itakuwa rahisi kwa sababu kwa ground ataweza kuonyeshana distribution mode yenye inahitajika kabla mali igawe. Ujue kuna mali ni ngumu kugawa. Kuna mali ni ngumu sana kugawa mali. So lesson number 6, wakati succession inatendeka lazima tukue amicable. Lazima tujue that wewe ukienda na hii, mimi naenda na hii. Tumepatana? Hiyo inasaidianga sana. Again, the theme ama the role ya yule mzee inafaa kuheshimiwa. Kuna mali ambao mzee ameandika will. Ujue nyinyi ni watoto wa mzee. Na kukuwa mtoto wa mzee, kwa will yake alikuwa ameandika that mali yake ipewe yule bibi wake watatu. Irregardless nyinyi ni nyumba kubwa ama nyumba dogo, tunafaa kuheshimu ile will ya mzee. Tumepatana? Sometimes si lazima akuwe ameandika will yake tu kwa karatasi. Mnaweza jua mzee alikuwa na struggle, alitaka kujenga hii nyumba ifike fourth floor. So the first thing mfanye hiyo succession ni kuheshimu so that mpe ile kitu alitaka kwanza iheshimike. Tumepatana? So irregardless kuna ile kitu mzee hakuwa anataka, zile mzee vile vitu mzee hakuwa anataka, hata kama hajaandika kwa will, ni vizuri kuheshimu. Tumepatana? Again, the lesson number 7, hakunanga nyumba kubwa, hakunanga nyumba ndogo. Hakunanga ati mali mimi ni first born, mimi ni last born. Hakunanga vitu that mimi ni bibi wa kwanza, bibi wa nne. Kama ni mabibi wote ni beneficiary by marriage. Kama ni watoto, whether watoto wako nje ya ndoa, wapi, wote ni beneficiary by birth. Tumepatana? Hakuna mzee ikikuja by birth, hakunanga mtu that mimi juu ni bibi wanne, wa bibi wanne, but sasa hapo wanga lawyers hapo kuna venye huwa wana argue that matrimonial property ili belong to the first wife, ingine ilikuwa nini. So that is a topic of a discussion of another day. So civic education is very important. Na wakati deceased anakufa, ni vizuri muinitiate succession. Mkiinitiate succession, kama mali si, unajua sasa kuna mtu anaweza kuwa kona eka tu 5 na mkoa 5. So eka moja, so tunagawa tu hizo eka 5 to 1 eka 1 eka each. Hiyo haina shida. Lakini mtu mwenye ako na mali ambayo iko complicated, normalize getting a surveyor who has done land mediation. Tumepatana? Surveyor mwenye amefanya land mediation itakuwa very easy, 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 kwa sababu kotini atahitajika kuonyeshana distribution mode. Kwa sababu pale jaji akisoma atakuwa anaona 7 properties. Akiona hizi 7 properties anasoma moja ni eka moja, ingine ni eka nusu, ingine ni tao na kona ghorofa 6. So hizi mali zote ili sizigawe, unahitaji surveyor mwenye amefanya land mediation ili aeleze koti distribution mode. But succession inachukuliwa na wakili, na wakili ni yeye atawaongoza. Thank you.